Mambos jamani, leo nipo na dada mmoja hivi. Udada ni noma. Sasa leo nipo na Mia, tutapiga story, tutaenjoy, tutajua maisha, tutajua story nyingi ambazo zinamhusu yeye, background yake hadi sasa hizi yupo hapo kama unavyomuona pisi fulani hivi. Sijui ni ya Kinyamwezi, inasema imetokea Upareni. Mimi sijajua, mimi najua ni Mwarabu, kumbe ni mtu hapa hapa bwana. Mambo vipi Mia?
I'm good.
Uko fresh kabisa.
Super.
Hebu mimi napenda nikifanyaga interview na mdada lakini napendaga tugonge kwanza. Hiyo maana ndo mnapenda hivyo kama ukiwa na shoga yako sijui shoga mmegonga.
Yeah, kama
Kwa mimi napenda nikifanyaga hivyo, sawa.
Okay.
Kwanza mimi nataka kujua kwa nini ilikuwa Mia? Princess Mia.
Hilo jina actually nilikuwa niko kama darasa la saba, nilikuwa naangalia movie moja ya Kikorea. And kuna mdada alikuwa ni model fashionista, alikuwa anaitwa, ni movie ya Kijapani.
Yes.
Alikuwa anaitwa Mia. Basi I started love that girl kuanzia siku hiyo kwenye summary ya madaftari yangu darasani nilikuwa najiita, mara kwanza nilikuwa najiitaga Queen Diva, lakini nikaja nikabadilisha nikawa najiita Mia. Kwa hilo jina nikaja nikalitumia, nikawa nalipenda kutumia kama nickname. Up to now natumia kwenye social media, kwenye vitu vyangu.
Kwa ni mtu, kwa hiyo wewe jina lako ni la Kijapani.
Yeah, Mia ni jina la Kijapani.
Ushawahi kujua maana ya Mia?
Actually, to be honest, not.
Sasa unajua
I just like the way ilikuwa tu ina sound. Ndo kitu ambacho nilijikuta napenda hilo jina.
okay.
Lakini actually mimi si.
Je, kama Mia ni nani, ni mbwa mwitu, wote wakubali kukuita hivyo hivyo kubaki kuwa mbwa mwitu?
No, I don't think so. Ilikuwa ina sound nice.
Kwa sababu tu ina sound nzuri ukaona it's okay upite nalo, si?
Yeah, nilikuwa niko crush na ule dada.
Okay, sawa. Sasa nataka kwanza unipe background yako kidogo. Nimeona pale kwenye bio yako, kwenye bio umeandika kwamba wewe ni fashion pia lakini ni content creator. Mimi nakumbuka wewe ni mtangazaji.
Actually, nilishia kufanya kazi East Africa.
Sasa imekuwaje pale kwanza kwenye bio ukatoa mwandishi wa habari? Yaani kwa nini ukatenda kujiweka mambo kwamba wewe ni journalist? Nataka unipe kwanza kidogo kwa nini uliamua kuitoa ile kwanza.
Journalist nilitoa kwa sababu nilikuwa sifanyi tena kazi ambazo zinahusiana na utangazaji kwa muda. Kwa hiyo kuna wakati ambao nitarudi, nitafanya kama ni kipindi au ni kitu chochote kinachohusiana na mambo ya journalist, nitarudisha kwenye bio. Ndio maana niliondoa, niliweka kitu ambacho nachokifanya kwa sasa. Kwa sasa na deal na mambo ya fashion kama vile unavyoona most of the time.
Yes.
I use kupiga picha, ku looking good, ku looking sex, you know?
I know.
Yeah, you got me. So niliondoa kwa sababu hiyo, kwa sababu niliona kwa sasa hivi sifanyi kazi ya utangazaji, najihusisha na masuala yangu ambayo yako nje ya kamera, ni personal life, I don't want to talk more about it.
Yes.
So nikirudi kwenye mambo ya utangazaji, mambo ya journalist, I'm gonna put that on my bio.
Okay, lakini upo proud now journalist.
Yeah, I'm too proud. Ni kitu ambacho nimekisomea, my God.
Au unaweza kuwa unajua mimi pia ni kipindi niko chuo, kuna watu walikuwa wanasoma lakini hawapo proud na kitu ambacho wanakisomea.
Mimi nilikuwa niko proud nayo kwa sababu mimi since naelekea kumaliza form 4 nilisema nitakuwa video vixen, nitafanya voice over na nitakuja kuwa journalist. Mimi ni mtu ambaye ni maneno yangu yana manifest. Yeah, wakati ambao mimi nimemaliza form 4 2020. Wakati ambao namaliza shule, direct nilipangiwa form 5 na 6, ila niliongea na babangu wa kambo nikamwambia baba, no, mimi nataka kusomea utangazaji, ndo akatafuta chuo da, then nikaja nikasomea DSJ.
Okay, kumbe ulisoma DSJ.
Yeah, nimesomea DSJ pale Ilala. Nimeishi mtoto wa Ilala nini.
Umekula utumbo, umekula vile vikuku vikuku.
Si kipindi chetu kilikuwa chips mitaa ya Arusha, mtaa mmoja kule juu unaitwa mtaa wa Arusha.
Chips hizo.
Chips, chips, si kipindi chetu ni vipindi vya chips chips. Unajua ni pale, unajua DSJ ipo nani, unapajua DSJ?
Sasa hizi imehama unajua. Unajua?
I don't know, I have a lot of things.
Imemea Buguruni sasa hizi. Au ndio ilikuwa hapo hapo?
DSJ ipo pale Ubungo, nani pale Ilala Bungoni.
So kwa huku maana kuna mwanangu sasa kaniambia yani ipo Buguruni. Kwa hiyo ndio huko huko.
Hapana.
Basi itakuwa ilihama.
Haipo Buguruni. Buguruni kule kuna hostel za wanafunzi wa chuo nyingi. Yeah, pale Buguruni Malapa kwa mbele.
Sawa. Nataka uniambie jina lako halisi, wewe ni mtu wa wapi? Yaani nipe ka background kako kafupi. Paka kwa
Jina langu kabisa naitwa Witness Oltari Mbonea.
Ni mzaliwa wa Arusha. Nimesoma sekondari, nimesomea Arusha. Sekondari nimesomea Kilimanjaro, shule ya msingi nimesomea Arusha. Yeah.
Sawa, nataka ukipata nafasi saizi ya kushauri, labda ukapewa nafasi ya kuwa kiongozi wa sekta ya habari na mawasiliano, ni kitu gani utabadilisha katika, yani kitu gani utakiweka sawa katika sehemu ya wao waandishi wa habari? Wewe sasa katika sekta yako ya uandishi wa habari ungekuwa kiongozi.
Cha kwanza kuna vitu vingi ambavyo pia mimi mwenyewe vimeniondoa sana kwa kipindi hichi kwenye industry. Ningeweza kubadilisha, cha kwanza ningeweza kuwapa vijana fursa, na sio tu kuwapa fursa na kuwapa malipo. Media nyingi haziwalipi watu vizuri, zinawalipa watu kulingana na majina, which is not fair. Yule mtu ukampa nafasi ya kutangaza akaingia kwenye media yako akapata jina na ukawa unamlipa, ni vizuri zaidi, kwa sababu wa journalist wengi wanahangaika sana. Yani I don't know, watu wengi wanajitolea sana kwenye ma media and they got nothing. Wana pay, wanatumia muda, wanafanya kazi, lakini mtu anayelipwa anayeonekana ni yule ambaye tayari ana jina kubwa. That's not fair, man.
Yes.
Yeah, na ndio kitu ambacho mimi niliweza kuskip kwa muda, nikaona like this is no work for me. Yeah, ningeweza kubadilisha tu hilo, kuwapa vijana fursa, na sio tu kuwapa fursa na kuwalipa pia, kwa sababu pia wana mahitaji yao, wana sehemu za kuishi, wanahitaji chakula. Huwezi ukamfanyisha tu mtu kazi ukawa unampa tu nauli. That's nonsense, man.
Yes.
Yeah. Ningeweza kubadilisha kwa upande huo sana sana, kwa sababu kipato ndo kila kitu.
Appreciate.
Huwezi ukafanya kitu alafu upate kitu. Inawakatisha tamaa vijana wengi kuwa waandishi wa habari au kuwa watangazaji. Yeah. Media nyingi ziangalie hilo swala la kuwalipa wafanyakazi.
Mpaka kuna kitu hakijakaa sawa. Yeah, of course Mia ameongea kitu ambacho ni fact kinoma, kwa sababu mimi mwenyewe na experience ya hivyo vitu. Unakuta mtu unafanya kazi, unakomaa, una hustle, unapambania sehemu ikue, lakini at the end, mwisho wa siku inaishia tu, yani unapoteza nguvu alafu hupati chochote. So mimi nafikiri pia hicho ni kitu ambacho itakuwa kizingatiwe sana. Sasa mimi nataka unipe kitu kidogo ama unipe experience yako katika maisha, kwamba kuna changamoto nyingi umekutana nazo back in the days. So nataka uniambie ni kitu gani ambacho ushakutana nacho hadi leo ukikikumbuka kinakuumiza, lakini pia kinakufanya uzidi kupambana na kupambania ndoto zako.
Actually nina vitu vingi ambavyo most nikivikumbuka huwaga sitamani mtu yote apitie. The kind of life ambayo nishawahi kupitia.
Yes.
Huwaga, yani so familia tu, yani mtu yoyote au binti kama mimi sitamani apitie maisha niliyoishi. Yeah, ni vitu vingi sana. Kwa hiyo sijui hata nianzie kwa upande gani.
Tunataka kitu ambacho yani hicho hata mtu mwenyewe anatazama pale sasa hivi akikiona atajifunza kupitia hicho kitu, na kweli atasema da, kweli ulipitia kitu kigumu lakini ulipambana yani kwa kweli.
Nakumbuka kuna kipindi hicho kitu nishawahi kuumiaga sana. Nilikuwa najifunza kwenda kufanya voice over. Nilivyokuwa najifunza kwenda kufanya voice over, nafanya vile voice over, yani naenda kujifunza. Ikaja tamthilia moja inaitwa Ottoman. Nilipokuja kwenye tamthilia ya Ottoman, kuna director mmoja niliingia naye kwenye situation kwa sababu tu ya kupata kitu anachokitaka.
Yeah.
Basi akaniita siku hiyo, siku ya tamthilia, nikafanya voice ikawa inatoka kabisa vizuri. Alafu nikafanya mara ya kwanza, mara ya pili akaniambia haufit, kumbe kapata demu mwingine amemuingiza. Iliniuma sana, nilikata kama tamaa kwa sababu nilikuwa natumia muda kwenda kufanya mazoezi, alafu nilikuwa naamini kwa kile kitu nachokifanya. So iliniuma. Siwezi kumtaja ni nani, lakini ni mtu ambaye hata hizo situation labda hata ile kuwa naye kwenye hiyo situation sio kwamba alikuwa anataka, ilikuwa kwa sababu ya kitu fulani.
Yes. Upate kitu.
And then after that kashapata labda mtu mwingine huko akaja akamchomeka. Iliniuma sana.
Ah, noma sana.
Alafu sasa siku ambayo nakuja kupata cast 2023, nimekuja kupewa na director mwingine kabisa ambaye sina hata ukaribu naye. Kwa hiyo nimejifunza pia mtu ambaye anakusaidia na kukupa chance sio yule mtu ambaye unamfahamu. Watu ambao wanakufahamu ni watu ambao hawaheshimu kile ulichokuwa nacho.
Yes.
Watu ambao hawakufahamu ndio watu ambao wanaweza kukupa fursa. Kwa hiyo ishi na kila mtu vizuri, ongea na kila mtu vizuri. Respect everyone who is around you. Nobody knows tomorrow, right?
Yes. Kwa hiyo pia ni mtu ambaye unaamini kwamba kuishi, yani kuishi na mtu, yani unaweza ukakaa kwamba sijui nielekaje swali. Kwamba kwa mfano unaishi na mimi kutokana na kupata kitu. Ni moja mtu ambaye pia unaamini hivyo katika hiyo.
Siamini, lakini situations za maisha muda mwingine zinapelekea huko. Nakumbuka mimi mfano nilivyokuwa naishi chuo, nilikuwa na maisha magumu sana. Kiasi kwamba nilishakuwa na boyfriend ili tu kwa sababu anipatie vijichenji tu, hata aninunulie chips niishi ni survive.
Do?
Yeah, nilikuwa na boyfriend, huyo boyfriend alikuwa ni mtu ambaye access za kujipa vijilaki hivi nini ana access.
Alikuwa anakubless.
Sio kwamba nilikuwa nampenda kutoka moyoni, simpendi kabisa. Yaani hata sex mimi na yeye inakuwa ni ngumu. Nilikuwa naye tu kwa sababu life sometimes is gonna make you go through something you don't like it. Yeah.
Leo noma sana. Sijui nyewe ndugu zangu vipi wakina Justin, eh? Mnaweza kutoa hivyo vilaki vilaki alafu kumbe mtu hakupendi. Sema hilo swala bana, mimi kwangu. Kwa mfano ungekuwa unafanywa hivyo ingekuwaje afu ungejua?
Ah, ningejisikia vibaya.
Kwa hiyo inatufunza kwamba lakini inawezekana wakati huo ulikuwa unapitia wakati mgumu sana ndio maana ukaamua kufanya hivyo.
Yeah, yani kuna vitu vingi ambavyo nimeshawahi kufanya back, yani huko nyuma kama miaka 2 au miaka 3 nyuma. Ni vitu ambavyo sitamani hata kuvikumbuka kwa sababu sipo proud navyo. Yeah.
Okay, unaonekana unapenda pesa sana.
I love money. Money is my love language, man.
Kwa mfano msezi akikunyima pesa wako unajisikiaje?
Sijisikii vibaya, nitaenda kutafuta za kwangu.
Unaweza utaenda kutafuta?
Nitaenda kutafuta za kwangu. Yaani mimi napenda hela afu najua namna ya kuitafuta hela alafu hela nayo pia inanipenda. You know? Money is everything. Yani people they say money can't buy happiness, but for me, my dear, I'm sorry, it's buy happiness. Hey, you can't see me in your new dress like this, looking good like this, yo, without money, man.
Jamani,
You can't live a good life or a sort of life without money. Hata kitu chochote kinahitaji money. Everything's money.
watu watafute hela.
Money, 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 money.
Jamani, tutafute hela, tutafute hela.
Money.
Hata dada ambao mnamtazama Mia, mnamuona alivyo. Sio mbaya we. Mimi siwezi mtu akitoka kwenye mashallah mimi namuita mashwala. Kwa hiyo saizi Mia ametoka kwenye mashallah, yupo kwenye mashwala. Kwa hiyo hapo inatufunza kwamba tuendelee kutafuta pesa, tupambanie maisha yetu, kwa sababu saizi unamuona hapo Mia yuko fresh, mzuri, amewaka na nini. Anapambana, anatafuta pesa kwa ajili ya kujiweka yeye sawa.
I think money inafanya kila kitu kuwa comfortable. Yeah. Hatuwezi kuishi bila pesa.
Yes.
Ni wapumbavu tu wachache na kikundi cha wajinga wachache ambao wanashauriana kwamba oh, mi nahitaji amani, pesa sio kitu.
Bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani.
Ah, hapana, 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 hapana. Tena kuku nyama vitani sawa.
Umo umo.
Afu nimekula nimeenjoy, lakini vitani sawa.
Kwa hiyo ni vita tu yani.
Eh, vita lakini sinapata hela.
Jamani, tutafute pesa. Sasa wewe pia ni binti na nataka unipe experience kidogo. Mabinti wengi sasa hivi wamekuwa wanaamini kwamba katika kupewa pesa ndio mapenzi. Wewe pia unaamini hivyo?
Of course. Na kwa kiasi naamini. Kwa sababu naamini sio mtu anipe kiasi kikubwa zaidi, hapana. Kile alichokuwa nacho. Naamini mtu yeyote anayekupenda lazima atajitoa kwako 100%. Yeah. A man should be a provider. Naamini hivyo. Mwanaume ambaye anakupatia pesa, mwingine anaweza akawa anakupatia pesa kwa lengo kwa sababu maybe anataka kukutumia, na mwingine anakupatia kwa sababu ya upendo.
Yes.
But hata kama ni kwa kukutumia, lakini it's just money, no?
Kwa sababu umepewa hela, mradi umepewa hela.
Hivi mnajua kwamba hela ina nguvu kubwa sana?
Yes, naelewa.
Hivi unajua mwanaume ambaye uko naye kwenye mahusiano hakupatii pesa, lakini yule anayekupatia pesa unamheshimu sana. Unajua hilo?
Ya ipo hivyo.
Yeah, siku zote ipo hivyo. Yaani mi nachoshauri kwa mwanaume yoyote, jitahidi sana, hata kama usipokuwa na kiasi kikubwa, mpatie hata kiasi kidogo mwanamke wako, kumpatia pesa, zawadi and everything, vitu kama hivyo. Ni vizuri sana. Yaani kwenye mahusiano. Na so mwanaume tu, hata mwanamke sometimes ukiwa na chochote kitu unaweza kumnunulia mpenzi wako zawadi, ukamletea ili kumpa ile motisha.
Azidi kukuonea kukupa vya kwake.
Of course.
Mimi inabidi tukazie hapo kwenye wadada kuwanunulia boyfriend zenu zawadi.
Yeah, lakini mnunulie mtu ambaye anakununulia. Usimnunulie mtu ambaye hakununulii.
Sasa kuna mwingine ananunuliwa lakini hawezi kumnunulia mtu ambaye anamnunulia.
Sijui sasa hapo, sijui nisemaje.
Wewe ni zawadi gani ushawahi kumpa mpenzi wako kubwa? Hadi leo ukikumbuka hapo unasema ni mojawapo ya zawadi kubwa ambayo ulipambana hadi kuipata zenu ukasema hii wacha nimpelekee babe.
Mimi siwezi kutaja actually ni zawadi gani, lakini mimi ni mtu ambaye nikiwa nampenda mtu, mpenzi wangu, kama ni mtu ambaye huwa anajitoa kwangu, kwenye matatizo yangu, kwenye shida yangu, kwenye chochote kile, ana uwezo wa kuniletea zawadi, kunifurahisha.
Oh. Mm.
Mimi na surprise au kumpatia zawadi ni moja ya upendo wangu kwa mtu pia kwa asilimia kadhaa. Napenda sana kumpelekea mtu zawadi. Iwe ya aina gani, iwe maua, even a rubber shoes, watch, perfume. Yani ni vitu ambavyo most I love it.
Unapenda sana kumpa mtu.
Yeah, kwa ambacho ninachokiona kwa wakati huo nina uwezo nacho, nitampelekea.
Oh.
I love it. Na sitoi kwa sababu ya ku-expect in return.
Ushe mm. Unatoka kwa moyo.
Natoa ile kama yeye hajawahi kunipa zawadi, naweza nikatoa hivyo kwa makusudi ili kumpa njia ile mwangaza kwamba hata yeye pia anaweza kufanya kitu kama hicho.
Motisha naye, yes. Okay.
Lakini kama ni bumbuazi haelewi.
Unapita kushoto.
Yeah, mimi
Unaachana naye.
sijui, mimi ni rahisi sana kuweka away kwa sababu mimi ni mtu ambaye siogopi kukaa mwenyewe. Mimi na appreciate sana muda wa kukaa mwenyewe. I'm a Gemini man. I'm a Gemini. Yeah.
Sema unyamwezi utakufanya utakosa vitu vingi nakwambia. Yaani unajifanya kila kitu I don't care, I don't care, I don't care. Unakuja kukosa vitu vingi wewe.
No, I care sometimes. I care sometimes, but mimi na appreciate, mimi hata kwenye kudate na appreciate kudate na mtu ambaye nyota zinaendana. Mimi people they say like they don't follow horoscopes au zodiac signs. Mi na follow because I love it, kwa sababu na angaliaga most of the people ambao tuna match kwenye mahusiano au kwenye engo ya urafiki au kwenye engo yote ya ukaribu ni watu ambao zodiac signs zinafanana. Kuna mtu tu from nowhere ukimwona tu like you hate them, kumbe ni nyota tu haziendani, kumbe ni uadui. Mi nakupa for example, mimi sio kwamba simpendi mama yangu, ninampenda.
Mm.
Lakini nimegunduaga kama nyota ya mama yangu na mimi ni nyota adui. That's why mimi na mama yangu hatujai kuwa na ule ukaribu sana au yale mazoea sana kiasi kwamba since niko mdogo hatuwezi kumaliza hata dakika 5 bila kukorofishana.
Okay.
Yeah.
Yeah. Noma sana. Yaani hadi mamako mwenyewe na mamako pia yaani nyota eh.
Nyota zilikuwa haziendani. Nimekuja kujua baada ya kusoma hivi utu uzima hivi, baada ya kuja kusoma zodiac sign ndo nikaja nikagundua kwamba mtu nyota zilikuwa haziendani, nyota adui kwako. Huwaga hamuelewanagi vizuri. Lakini sometimes sasa utafanyaje, ndo mama.
Ah.
Mnavo si mambo ya nyota, so people they don't believe that, lakini mi for some asilimia kadhaa huwaga naaminigi kwa sababu hata watu ambao nishakuwaga nao kwenye mahusiano.
Mm.
Kuna yule mtu yani unajiona kabisa ukikaa naye hivi you feel bored. Hata maongezi yake unayachoka. Mimi naaminigi watu ambao asilimia kadhaa ya watu ambao unakuta wanakaa miaka mingi kwenye ndoa au kwenye mahusiano ni watu ambao nyota zinaendana. Kwa asilimia chache nyota haziendani, lakini asilimia kubwa kwa watu ambao tunajua zodiac signs ni watu ambao unakuta nyota zinaendana ndo wanakaa muda mrefu na ndo watu ambao hawawezi kuchokana.
Mm. Okay.
Yeah.
Hivi mtu ambaye asomfahamu Mia ni mtu ambaye hapendi vitu gani na hapendi mtu aina gani kuwa naye karibu?
Sipendi mtu mbea.
Ile umbea shoga, sijui nani kafanya hivi.
Sipendi mtu mbea, pia sipendi mtu mjuaji.
Mm.
Sipendi mtu mwongo, mi napenda mtu mkweli. Kwa sababu mimi niko honest, nimenyooka, niko real, sipo fake. Mi nikikwambia, mi ni mtu ambaye hata nikikwazika kitu nakwambia bwana we fulani, umenikwaza moja mbili tatu sijapenda. Wewe ukichukia, ukikasirika mimi hainihusu, ila nishakwambia.
Umenyooka.
Yaani mi nimenyooka, sina ule unafiki. Kama mtu simkubali, mi nakuonyesha kabisa sikukubali. Sina hata ule unafiki. Yaani mi kitu ambacho sikiwezi ni unafiki.
Unafiki sio mzuri kwanza.
Yeah, napenda mtu ambaye amenyooka, napenda mtu mkweli. Sipendi mtu mwongo.
Ah, noma. Sawa, mimi nataka tutoke huko sasa twende kwenye maisha ambayo yapo. Wewe utakuja kuwa mama baadaye. Na nafikiri pia ni dream yako moja wapo.
Yeah, I wish to be mom, but natamani sana endapo ikitokea nikija kuwa mama, basi niwe kwenye ndoa. Na mtu ambaye nitakayezaa naye, sintozaa naye tu, bali atakuwa mume wangu ndo nitazaa naye. Otherwise, Tutasubiri sana kumuona huyo mtoto.
Kwa mpaka kwenye ndoa.
Mpaka kwenye ndoa. Otherwise mtasubiri sana kumuona huyo mtoto.
Ah, jamani.
Yeah, I believe in marriage.
Okay.
I believe to have a proper family. Actually mimi ni mtoto wa nje ya ndoa, so kuna malezi ambayo sijayapata.
Mm.
Kuna malezi ambayo nishawahi kuyapitia. I don't want my babies au watoto wangu wapitie maisha kama hayo.
Mm.
Yeah.
Hivi unafikiri kwa nini saizi masingle mother wapo wengi sana?
Kujidanganya. Unakuwa na mahusiano na mwanaume, unahisi labda ukimzalia atakupenda zaidi. Wengine unakuta kuna vitu vingi kujidanganya. Mwanaume anaweza akakudanganya, akakwambia ukinizalia hivi na hivi, oh natamani. Unajua vijana wengi siku hizi ambao wamefika 30 na 20, 29 wanaanza sana kuwa na watoto.
Mm.
Kuanzia kijana mwenye 27 wanaanza sana kuwa na watoto. Anakwambia mimi natamani niwe na mtoto. Mimi natamani niwe na mtoto. Ndio unakuta sasa wanakuja kuleta masingle mother wengi mtaani. Alafu huyo mwanamke ambaye unakuja kumzalisha hata umuoe. Unakuja kumuoa mtu mwingine kabisa. Alafu hii akili ya vijana kuwa na watoto kuanzia 27 hii kuwaza sasa hivi mimi natamani kuwa na mtoto. Mtu umefika 30 huna mwanamke hujaoa, unatamani tu kukutana na kibinti cha watu ukizalisha. Jamani, jamani, please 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 please, oa kwanza. Hatuhitaji watoto machokora, ndo wanasababisha kuwa na watoto machokora mitaani, kuwa na vibaka, kuwa na kujaza vituo vya watoto yatima kwa sababu ya watoto wanakosa malezi bora.
Yes.
Na vingine pia kutokujipanga. Tumieni uzazi mpango. Wazungu wameleta uzazi mpango kwa sababu mjipange.
Kwa watu wajipange, so wanaingia tu yani.
Jipange, usiwe tu na mtoto.
Kwa wewe unaweza kutupa experience yako, mtu atakuwa ajipange vitu gani mpaka ili apate aweze sasa.
Kuwa katika standard ya maisha ambayo unaweza kumpatia mtoto wako malezi. Hata endapo ukiolewa au ukiachana na mtu, una access ya kumpatia mwanao malezi bora. Usizae kwa ajili ya mwanaume, zaa kwa ajili umejisikia kuwa mama na unatamani kuwa mama kwa wakati huo na unaona wakati wako umefika na unapenda kuwa mama. Usizae tu mradi kuonyesha watu au kumzalia mwanaume au kwa sababu watu watanionaje. Zaa wakati ambao unapenda kuwa mama na umekuwa umejipanga hasa kiuchumi zaidi, na muda pia uonao wa kutosha wa kuplay part kama mama. Kuplay part kama mama sio kutoa fedha, kutoa mahitaji, pia inahitajika muda wa kutosha. Mtoto kupata malezi ya mama pia ukaribu unahitajika.
Hivi baba anatakiwa na sifa gani? Kusema huyu ni baba mzuri na ambaye anajali familia yake, atakuwa na sifa gani? Yaani baba atakuwa na sifa gani?
Cha kwanza, awe ni mtu ambaye yupo tayari yeye kukosa watoto wapate na familia yake iishi vizuri.
Mhm.
Huyo ndo baba bora.
Mhm.
Cha pili, awe na upendo na familia.
Yes.
Cha tatu, ajitahidi kumheshimu mwanamke aliyekuwa naye, mke wake, I mean.
Mhm.
Ukimheshimu mke wako, naamini pia baraka na riziki nyingi zinakuja katika maisha yenu, kwa sababu endapo unapokuwa na mtoto wa mtu umemuoa ndani kama mke wako, riziki zake pia zinaelekea upande wako.
Mm.
Hata kwenye mahusiano vile vile, unapokuwa tu na mahusiano na mtu hivi kawaida, sometimes unaweza kukuta vitu vyako haviendi ila vya yule mwenzio vinaenda, maybe mwenzio anatembea na riziki yako. Kwa hiyo mara nyingi baba anapaswa amheshimu sana mke wake, anapaswa awapatie watoto malezi ya karibu.
Mm.
I think there is a lot of things. Have to be a man is not easy, I understand that. To be a man is not easy, man. Yaani kuwa mwanaume ni kazi ngumu sana duniani. Watu wengi hawajui hilo. Bora kuwa mwanamke lakini sio kuwa mwanaume. Trust me.
Kwa nini?
Trust me. Mwanaume anaweza akawa na ofisi, ana wafanyakazi.
Yes.
Anasimamia mradi huu, mradi huu. Ana mke nyumbani. Ana watoto wanasoma, wanahitaji ada. Ana ndugu zake, familia yake. Ana mchepuko.
Wewe mwenyewe unaamini.
Ana mchepuko.
Aha.
Sio, unanielewa?
Yes.
Huyo mtu mahitaji ya watu wote kwenye hicho hicho anachokipata yeye, kiwe kidogo kiwe kikubwa, watu wote hao wanategemea kwenye hicho anachokipata yeye 100%.
Inabidi ya
Wewe niambie huyo mtu achanganyikiwe? Yaani kuwa mwanaume sio kazi rahisi. Mimi namheshimu sana mwanaume yoyote ambaye ana familia, anapambana, anahangaika usiku na mchana. Namuonea sana huruma sometimes. To be a man is not easy. Me sometimes mamangu kuna kipindi alikuwa akinipigia ananiambia, unajua babako hivi na hivi. Naambia jamani, muonee hata huruma huyo mtu. Kuna yani kuwa mwanaume sio kazi rahisi. Unajua huyo ndo kila kitu hapo ndani eh? Guys, to be a man is not easy. Kwa watu ambao wanaelewa, Watanielewa kwa hii mada.
Inawezekana kuna kitu ambacho ulipitia ama ushawahi kukiona mpaka maana hadi unazungumza hivyo. I think kuna kitu ulikutana nacho mpaka ukasema kweli mwanaume mwacheni aitwe mwanaume. Na mwanaume yani kuwa mwanaume sio rahisi. Ni kitu gani ambacho kinakufanya? Kwa sababu hadi yani umechukua time umezungumza tena vizuri kabisa kwamba mwanaume kuwa mwanaume sio rahisi. Yaani nataka unipe experience, kuna kitu gani umekutana nacho mpaka ukasema bana mwanaume, yani mwanaume mwacheni aitwe mwanaume tu.
Ni vitu tu unavyoviona. Ni mimi niliishi na baba, kwa hiyo nilikuwa naona mazingira, kitu fulani kimeisha, baba, ndugu zake watapiga simu, mama, sisi mahitaji tutahitaji. Kiasi kwamba hata huyo mwenyewe pia anajisahau, hata kama yeye pia ana mahitaji yake ya mwilini. Mpaka mama ndo akumbuke kwamba huyu mtu napaswa nimnunulie kiatu kipya, huyu mtu napaswa nimnunulie hiki na hiki. Yaani hata mafuta hajui, yaani yeye yupo ni kupambana tu kwenda kazini, kurudi nyumbani. Kila kitu yeye huyo huyo mtu mmoja anabeba majukumu hayo yote. Hivi hamuui jamani.
Mimi nashukuru sana kwa kutuongelea sisi.
Huyo mtu, yaani niliona tu vile. Kwa hiyo sometimes hata unamkuta hivi amekaa hivi anawaza, yaani mtakuja kunielewa ipo siku.
Ana.
Kwa mwanaume sio kazi rahisi duniani.
Ya, mimi nakuelewa kutokana na
Kuwa mwanaume sio kwa wale ving'asti. Nataka pia nieleweshe. Kuwa mwanaume kwa wale wanawake ambao wanajitambua na majukumu, na watoto, na familia, ni kijana anayejitambua, anapambana, anamtunza girlfriend wake, anamtunza mpenzi wake. Hiyo ndo ina maana kwamba kuwa mwanaume sio kazi.
Huyo ndo mwanaume.
Ila sio kwa ving'asti. Ving'asti, I'm sorry. I'm not talking about you guys. I'm talking way you understand it, wale wanaume wanaolelewa maandazi.
Vingesti ndo akina nani hao? Okay. Da.
Kwa hiyo wale sijawajumlishia kwenye hiyo point. Wale ni kama wanawake. I'm really sorry.
Da. Wanangu mmefikiwa bana. Kwa mjitoe huko.
Ving'asti mtanisamee tu hapo.
Vingasti. Ya, leo nimepata neno jipya. Kumbe vingasti ni wanaume ambao wanalelewa.
Ving'asti ni wanaume ambao wanalelewa. Yeah.
Okay.
Hamuhusiki kabisa kwenye hiyo mada, guys. I'm sorry.
Wanangu tupambaneni bana. Tukomaeni, tupambaneni kwa ajili ya maisha na familia ambazo zipo. Unajua wengine saizi mpo na familia, kuna wengine saizi ndo mpo mnatafuta familia, kuna wengine saizi ndo tunapambana kwa ajili ya kuja kuwa na familia bora. So wote tupambaneni kwa uwezo wetu kwa sababu hela ndo kila kitu.
Money is everything, man.
Ko hata kama mtu anakupenda kwa dhati, lakini bila pesa atachoka kukupenda.
Hey, unaweza ukavumilia mahusiano ya miezi 3 ambayo hayana hela, lakini after that, yani guy.
Itakuwa fresh.
Ah! Ngoja nikwambie kitu, mwanamke anaweza akakudanganya akakwambia mimi nakupenda wewe ulivyo hivyo hivyo nitakuvumilia na shida zako.
Koni.
Guy. Guy. Ni miezi 3. After that tunachokaga. Hapo ndo inaanza kutokea ni wewe unaweza kule nje anapambana. Wewe mbona bado yani mbona wewe upambani?
Mbona upambana kama upambani?
Yani wewe ni wenzako wanatafuta kitu fulani.
We vipi?
Ukisikia kauli kama hizo ujue basi there is wrong somewhere.
Inabidi upambane.
Of course.
Wanangu tupambaneni. Mimi naongea kwa uchungu sana.
Yeah.
Justin, wanangu tupambaneni.
Yeah. Na kingine cha kuongezea kwa binti yote ambaye ananitazama muda huu na anayenisikia muda huu, katika maisha yako, kwa ndoto, kama una ndoto yoyote ile, cha kwanza, ndoto huwaga inakuwaga na vizuizi barabarani.
Aha.
Kuna vitu vingi utapitia, kuna changamoto nyingi utapitia, lakini ukiweka ile ndoto yako au kile kitu ambacho unatamani kukitimiza katika maisha yako, ukikiweka mbele, ukikiweka namba moja kwenye kila hatua, iwepo upo kwenye mahusiano, iwepo unapitia shida fulani, lakini ile ndoto au kitu unachotamani kukifikia ukakiweka namba moja na ukakipambania, trust me 100% utaweza kutimiza.
Yes.
Usikate tamaa. Yeah.
Tamaa haitakiwi kukatwa. Yaani sio kwa hao wadada tu.
Wadada inakuwaga, inaongelea kwa wadada kwa sababu inakuwaga ngumu. Sometimes watu wanaingia kwenye mahusiano ambayo ni wrong, yanakuja yanawafelisha, wanapitia ma depression, a lot of things. So pambania ndoto yako, usikate tamaa.
Yes. Ndoto yako ndo kila kitu. Mimi mwenyewe naamini hivyo.
Yaani iweke iwe choice namba moja kwenye chochote kile. Yeah.
Ah, noma sana. Sasa mimi nataka tumalizie hivi hapo sasa hivi, labda ukataka kupata, ukasema sasa ni wakati wangu mimi wa kupata familia. So nataka uniambie ni unatamani kuzaa na baba wa aina gani ama unatamani kuzaa na mwanaume wa aina gani?
Cha kwanza atakuwa mume wangu wa ndoa 100%.
Sifa ya kwanza.
Ehe. And second, naamini atakuwa mimi nitakuwa niko uchumi, niko sawa, na yeye pia uchumi atakuwa yuko sawa. Cha tatu, naamini atakuwa the best person ever
Kwako
kwangu.
au kwa
Kwangu mimi, yeah. Sintotaja sijui aonekanaje, sijui nini, no. I just love a smart guy. Na pia awe matured enough.
Kuna kichwa chake.
Of course. Matured enough. Pia kunizidi umri ndo vitu navyopenda hivyo.
Ni baba.
Hata sio mibaba. For now nina miaka 23. Hata kwenye kudate, na wish sana niwe na date na mwanaume ana 35 na kupanda.
Amekuzidi miaka 10 na ngapi hapa?
Na wish kwa sababu mtu mzima ni mtu anayekuelewa zaidi, unajua. Kuwa na mtu ambao miaka inaendana pia. Unajua wanawake wana akili zao zinakomaa sana kuliko mwanaume. Mwanaume akili yake inachelewa kukomaa. Mimi naweza nikakaa na mtu wa miaka 40, 45 nikamshauri vitu na akanisikiliza, na apati kumshauri vitu akanisikiliza. Ni mtu ambaye tunaweza tukabond tukamatch kuliko mtu kijana mwenye umri wa miaka 27, 28. Akili yake bado haijakomaa. Kwa hiyo unaweza kukuta mimi nimetangulia kuwa matured more than yeye.
Da. Kwa hapo saizi wewe ni baba lako la miaka 35 lijitokeze.
Ah, no, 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 no.
Sasa unapinga nini?
For now.
Kati umesema saizi upo na miaka 23, sio?
No. Ina miaka
So unataka mtu ambaye wakudate naye mwenye miaka 35. Hiyo nimekoti ulichozungumza. Kumbe yule si baba.
yeah, maybe. Yeah, hivyo kuanzia 35 na kuendelea. Yeah.
Kwa hiyo unapo mule mule kwenye mibaba.
Sio mibaba. Mi naamini wale ndo wanaume gentleman, you know.
Kwa gentleman miaka 35.
Sijui, mi naona kwa experience yangu anachezea huko. Kwa nyie wengine sijui, I'm sorry guys, najua mta comment mnavyoelewa nyie, I'm sorry. But mimi ni kwa experience yangu na uelewa wangu, I think so.
Kwa vijana wenzangu ambao mlikuwa mnatamani kulipata jimbo, mmelikosa mchana peupe dakika za jioni. Eh? We mtu siku una miaka 27 hadi basi jiongeze labda ukafoji cheti uwe na miaka 35 ndo utampata Mia. Kwa hiyo miaka 35 ndo anaweza kuishi na Mia. Okay, pia Mia nataka kujua hivi ikitokea wazazi wako sasa wakasema wakushauri ubadilishe maisha ambayo unaishi sasa hivi au ya mitandaoni na nini, utapokea ushauri wao ama utaukataa?
Kila mtu ana nafasi ya kushauri, lakini ushauri unaweza ukauchukua au ukaukataa, si ndio? I believe kwa mimi hapa binafsi, najua kitu gani najitambua, najua kitu gani ambacho nachokifanya, najua kitu ambacho nakifanya kina faida gani kwangu na kina hasara gani kwangu. So I believe opinion yoyote ile naweza kuisikiliza na pia naweza kuifanyia kazi kama naona naweza kuifanyia kazi kwa wakati huo, lakini kama naona siwezi kuifanyia kazi, sintoweza kuifanyia kazi. Yeah, I believe to be me who I am. Napenda kuenjoy kufanya chochote kile nachokifanya mimi kama mimi.
Lakini wewe kwamba, lakini tunaamini kwamba wazazi wamepitia vitu vingi mpaka wamefika pale ambako wapo sasa hivi. Kwamba
Mtu mzima ni mtu mzima, unapaswa kumheshimu na siku zote mtu mzima yuko right, lakini pia mtu mzima anakosea, lakini hatukatai kwamba mtu mzima yupo right 100%. Lakini pia mtu anapokushauri kitu, angalia hicho kitu unachokifanya kina manufaa gani kwako, ndo ukiache. Na huenda pia mzazi pia atakuja kuelewa kama hicho kitu unachokifanya kina faida gani au kina manufaa gani kwako. So I think
hivi kutokana na zile picha ambazo unapiga sometime, unapiga hivi, unafanya hivi, mzazi aje kusema ai Mia, no mwanangu usifanye hivi, acha acha.
zile alafu guys, you hamwezi amini sasa mimi my mom yani ndo mtu ambaye like anakuambia kabisa umependeza.
Da.
Unajua mamangu mimi ni wale mama wale sometimes wazungu, eh? Umependeza, nzuri. Eh, nzuri. Yaani mamangu as long as unavaa huko wewe, huji kwangu ukiwa umevaa hivyo. Yaani haimbook again.
Yeah.
Haimboi kabisa.
Na zile picha zako zile.
No, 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 no. Mimi zile ni nafanya kama fashion. You know?
Na ni kwa Bongo unajua it's a big issue.
Yes.
Kwa Bongo it's a big issue, lakini to me it's not a big issue, man. Mimi I don't care wherever anybody say anything about me because myself I understand how smart I am. So I'm gonna do anything no matter what. But me, I know myself. The things nachoweza kushow pale are the things I want people to see.
Yes.
Yeah, the things people they don't know me about me, they don't know.
Kwa hiyo mtu akikukubali sawa, akikukataa atajua mwenyewe.
I don't care, mind your own business. Unakuta mtu ana bando lake la 1000 hapo anakucomment anavyojisikia. I don't care, man. Fuck you, bitch.
Mia noma sana. Hatari. So nataka uwaambie kitu watu ambao wanakutazama, mashabiki zako na watu ambao wanakufuatilia kutoka sehemu mbalimbali. Unaambia kitu gani? Lakini pia watu ambao wanatamani sasa kukuona tena kwenye issue ya uandishi wa habari, wategemee nini kutoka kwako?
Media. Aha, mtegemee kitu kizuri, kazi nzuri. And apart from that, kwa yoyote ananitazama muda huu, naweza nikamwambia iwapo unapitia situation yoyote katika maisha, kaa chini, muombe Mungu, kuwa na ile imani ndani ya moyoni mwako kwamba Mungu yupo na anaweza kila kitu. Kuwa na ile imani, usiyumbishwe na chochote.
Yes.
Na pia muombe Mungu kwa mikakati. Omba Mungu, leo ni siku fulani, ni saa fulani. Mungu naomba iwapo muda fulani, siku fulani, saa fulani, mwaka fulani au miezi fulani, naomba niwe nimetimiza 1 2 3. Omba ukiwa unaamini, naamini Mungu anakusikia. Pia Mungu pia anachoka kusikiza maombi yako endapo ukiwa unaomba kila siku. Kwa hiyo naamini ataweza kutimiza. Amini Mungu yupo. Usiamini sana mambo
Unyonyo.
ya sali sana.
Mambo ya nani?
Vijana wengi hawasali. Sali sana. Usikate tamaa.
Kwa hiyo hujawahi kuamini kabisa kwenye mambo ya
Sijawahi kuamini kabisa kwa sababu haviwezi kufanya kazi kwenye mwili wangu. Na siamini kama kuna uchawi. Most people they say kuna uchawi, lakini mimi I don't believe on that. Kwa sababu ukiwa unaamini hivyo ndo unakutana na hivyo vitu, lakini ukiwa huamini kabisa, trust me, huwezi kukutana navyo.
hujawahi kukutana na uchawi?
No, kama ukiwa unaamini hivyo vitu 100% unakutana navyo. Ila ukiwa huamini kukutana navyo nadra sana, na sidhani kama inawezekana kukutana navyo. Trust me. Unajua imani yako ndio itakayo kuponya. Hata unapoenda kwa yule mganga au unapoenda kufanya kitu fulani, yule mtu pia anamwamini Mungu kusurvive.
Okay.
Yeah. You should believe in God. Na kumwamini Mungu au kuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu, sio kwenda kanisani, sio kwenda kujazana, kwenda misikitini. What you have inside of your heart.
Okay.
Yeah.
Nimejifunza kitu kupitia hiyo. Tuendelee kujifunza jamani. Kwamba tuendelee kuamini katika kila jambo na tumwamini Mungu kwa kila kitu. Bana, nilikuwa na Mia, nimepiga naye story.
Of course.
I hope umeenjoy vitu vingi.
I hope so.
Umepata mafunzo mengi kwa sababu Mia amezungumza sana hapa. Nafikiri pia mimi nimeappreciate pale ambako alizungumzia sisi kuwa wanaume. Wanaume jamani, tuseme tuna pepo yetu, au sio?
Yeah, wanapepewa mbinguni guys. Lakini wale wanaume wenye majukumu wanapepewa mbinguni.
Mimi hapa nikianza nikileta kupiga story na Mia tutamaliza sasa hivi kwa sababu ana vitu vingi ataka tuzungumze. Nafikiri next time pia tutapiga naye story, tutajua vitu vingi na tutaendelea kuenjoy, tutaendelea kupiga mambo mengi. Bana, hii ilikuwa ni Talk Pod ya Rushuli TV kama kawaida. Pia kama bado hujasubscribe, hebu fanya kama unabonyeza hapo subscribe, then utakuwa ni mmoja wapo wa mwanafamilia wa Rushuli TV. Bana, mimi namaliza na Mia kwa kugonga. Alafu ambie bye.
Bye.